Nyingi, wana sauti nyingi, hawaja guide mioyo yao. Ngoja nikwambie kitu, ishu ya kulinda moyo sio ishu ya Mungu, ni ya kwako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ufanyavyo nini vilindavyo. Manake ishu ya kuamua moyo wako utafakari nini ni wewe unayeamua, na moyo umewekwa katika hali ya kutafakari. Manake usipojichagulia cha kutafakari, utatafakari chochote kilichopo. Mazingira yatakuamulia cha kutafakari. Tunaelewana? Yatakuamulia cha kufanya nini? Cha kutafakari. Kwa hawa watu mioyo yao ni njia, yeyote anaweza akapita. Uchafu unaweza ukapita kwenye moyo wake. Anaweza leo akaingiza taarifa hizi, kesho akaingiza taarifa zile, kesho akaingiza taarifa zile. Anaweza hapa akawa amesikia neno kwa kupigwa kwake Yesu tulishaponywa, akaamini kabisa kwa kupigwa kwake Yesu tulishaponywa. Akatoka pale nje akasikia kwamba we huo ugonjwa ulimuuaga Ashura, akashika ugonjwa ulimuuaga Ashura. Akaenda pale akagundua, akasikia hiki na akashika hicho, akashika hicho, kwa sababu moyo wake hajauguide kutulia sehemu moja. Hawa watu